Shukuru sana kwa teknolojia hii. Niwaombe wananchi wa eneo hili tukitunze kisima hichi, na katika kukitunza hivi kilivyo, basi hata wakija wenzetu hawa baada ya miaka miwili mitatu wakitaka kufuatilia, waone hichi kisima kinafanya kazi na kiko kwenye mazingira mazuri. Rangi ikichakaa, kopo moja tu mnachangishana wenyewe, mnapaka rangi. Lakini hii mifereji baada ya kufunguliwa sana, kuna kipindi itachoka, itakuwa inamwaga maji. Sasa msiwe na utaratibu wa kuchukua kamba mkaanza kufunga. Yaani wewe mfereji ushakatika unafunga kamba, lakini matone yale yanotoka, mnapoteza maji yenu, mnapoteza nguvu inayotumika kuyavuta maji haya. Ikiharibika hii, mnachangishana katika jamii, mnakwenda kununua mifereji. Muda wote muhakikishe kwamba mifereji yenu inafanya kazi na visima hivi mnavitunza vitumike kwa miaka mingi ijayo.
Kiko tofauti kidogo na visima vingine ambavyo vimezoeleka. Kisima hichi kimechimbwa, lakini katika matumizi yake tumeweka masuala mazima ya sola, yani umeme wa kutumia jua. Kwa hiyo kisima chetu hichi hakitokuwa na gharama za kulipia umeme kila baada ya muda, na hii gharama tumetaka iondoke kwa wananchi, ili sasa maji, jua linapotoka maji yapatikane, lakini sola zetu zinafanya kazi vizuri hata kama jua linakuwa sio kali sana.